Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wana upendo mkubwa sana na huenda ikawa tofauti na wasanii wengine kabisa. Mbosso pia ni moja kati ya watu ambao wanapendwa mtaani, na sio kwamba ya ngoma zake anaimba vizuri tu, hapana, lakini kwa tabia nyingine ambayo anaionyesha kwa mashabiki zake, lakini pia kwa watu ambao wamemzunguka kwenye industry. Mbosso amekuwa akionyesha moyo wa upendo sana kwa watu wake ambao wamemzunguka, hata pale inapotokea kwamba ameingiwa ama ameatakiwa na msanii fulani hivi, kwamba akisemwa vibaya na msanii fulani hivi, Mbosso utakuta majibu yake yanakuwa positive sana. Mara nyingi amekuwa akisimama mtu ambaye anataka amani. Leo hii tumeiona video ambayo ina trend mitandaoni ikimuonyesha Mbosso Khan akikata mitaa yake. Bila shaka alikuwa kwenye maeneo ya kushuti kazi yake, akakutana na mashabiki zake. Response ya Mbosso ilikuwa so amazing sana. Alisimamisha baiskeli yake kwa sababu alikuwa kwenye baiskeli, akaongea na mashabiki kwa upendo kabisa. Mashabiki walijisikia faraja sana kumuona Mbosso Khan, lakini pia walipata na picha pamoja, walisalimiana kama ni ndugu ambao wanajuana muda mrefu sana. This is so different kwa Mbosso, na Mbosso yuko tofauti sana na wasanii wengine. Hichi ndo kitu ambacho huenda kinasababisha Mbosso aendelee kubaki kwenye game hata kama akikaa kwa muda mrefu hajatoa kazi, lakini ataporudi kutoa kazi basi atapendwa sana, huenda kwa sababu ya moyo mzuri ambayo yuko nayo. Tumeona watu wengi sana akiwasaidia, lakini hasemi. Wale watu wanakuja wao kusema kwamba mimi Mbosso kanisaidia kitu fulani na fulani na fulani. Hata inapotokea ameingia kwenye migogoro na wasanii wanamwataki wasanii wenzake, basi Mbosso ndo anakuja ku clear the air, kwa maana hapana, haikuwa hivi. Na baadaye tunaona wale wasanii ambao walikuwa wanamuattack basi wanamuomba msamaha Mbosso. Unakumbuka Marioo, si ndivyo bana? Marioo alimuomba msamaha mara baada ya kusema kwamba Mbosso ana kasoro fulani, lakini Mbosso alivyokuja ku clear the air, Marioo akasema kweli brother, nimeteleza, naomba msamaha. Juzi juzi hapa hata issue ya Enoch Bella ndugu yake kabisa, baada ya kusema kwamba hamsaidii, Mbosso akaja ku clear the air akasema hapana, hatuishi hivyo, tunaishi hivi na hivi na hivi na hivi, mimi Enoch Bella ni ndugu yangu kabisa. So unaweza kuangalia interview za Mbosso Khan, unaona kabisa ni mtu ambaye yuko positive sana, na hii video of course wameipenda watu wengi sana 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 sana. Imepostiwa kwenye ukurasa wake wa Khan FC ambapo comment zimekuwa nyingi sana. Nilijaribu kupitia comment mbili kadhaa niweze kuona watu wamezungumziaje juu ya hii situation ya Mbosso kuongea na mashabiki zake kama ni watu ambao wanajuana muda mrefu. Huyu anaitwa Bravel anasema hivi, kuna msanii aliyewahi kufanya hivi kama Mbosso? Namkubali sana. Kwa maana huyu anakubali kitu ambacho anachokifanya Mbosso, na anamaanisha kwamba huenda hakuna msanii ambaye anajaribu kufanya hivi, kuacha kazi zake na kujali mashabiki ambao wamemfuata na kuweza kupiga story, lakini pia kupiga nao picha. So Mbosso yuko different sana, ndio kitu ambacho anachokiongea huyu mshikaji. Huyu anaitwa Only Njata, yeye akasema kwamba jamaa amepaki V8 alafu kachukua baiskeli. Mbosso Kirungi akaweka emoji za moto na kunyoosha mkono. Kwa maana mazingira haya ambayo Mbosso anaonekana yuko kwenye baiskeli, lakini kwenye mavazi ambayo unaona kabisa yuko location. Lakini pia tunajua Mbosso anamiliki V8 na gari zingine. So hapa anachomaanisha mshikaji kwamba Mbosso amepaki gari yake yenye thamani kubwa, lakini pia akaamua kuingia mtaani na baiskeli. Huyu anaitwa Mudi Jumbe anasema kubwa sana hii mdogo wangu Mbosso, mitaa imekuheshimu na wewe umeonyesha kuheshimu kila hatua, dua blood na kupenda sana mwanangu. Akaweka emoji ya kunyosha mkono, lakini pia emoji ya moto. Of course comment nyingi zimempongeza sana Mbosso kwa kitu ambacho amekifanya. Hata we pia unaweza kuachia comment yako juu ya hii video ambayo inamuonyesha Mbosso akiongea na mashabiki wake. Mimi naitwa Billionaire, see you next time on top.